Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kuwa Moscow inaweza kuzipa silaha nchi zenye nia ya kushambulia maeneo ya Magharibi. Rais Putin alitoa kauli hiyo huku akikosoa utoaji wa silaha za masafa marefu kwa Ukraine na Magharibi. Nchi kadhaa zikiwemo Marekani zimeipa Ukraine kibali cha kushambulia shabaha ndani ya Urusi. Hatua kama hiyo inaweza kusababisha matatizo makubwa sana, Putin amewaambia waandishi wa habari wa kigeni. Ikiwa mtu anaona inawezekana kusambaza silaha kama hizo kwenye eneo la vita ili kushambulia ardhi yetu na kutuibia amani, kwa nini tusitoe silaha za aina hiyo hiyo kwa maeneo mengine duniani ambako kutakuwa na mashambulizi kwenye vituo nyeti vya nchi hizo? Alisema rais wa Urusi. Hiyo ina maana kuwa jibu linaweza kuwa tofauti. Tutafikiria kuhusu hilo.
We are thinking about if someone deems possible to supply such weapons to the war zone, to strike our territory, to create more problems for us, why won't we supply similar weapons to those regions of the world where they will be used against sensitive sites of those countries that are making it against Russia? So we can respond asymmetrically, and we will give it a thought.
Hakubainisha nchi ambazo Moscow inaweza kuzipatia silaha. Putin alilenga hasa Ujerumani ambayo hivi karibuni iliiambia Ukraine kuwa iko huru kushambulia ndani ya Urusi kwa silaha za masafa marefu zilizotengenezwa Ujerumani. Wakati wanasema kutakuwa na makombora zaidi ambayo yatapiga shabaha kwenye ardhi ya Urusi, hii inaharibu kabisa uhusiano kati ya Urusi na Ujerumani, amesema Putin. Putin alikuwa akizungumza na waandishi wa kigeni kwenye mkutano wa kimataifa wa uchumi wa St. Petersburg wa kila mwaka. Pia alionya kuwa Magharibi ilikuwa na makosa kudhani kwamba Moscow haitotumia silaha za NYUKLIA kamwe. Kwa sababu fulani, Magharibi inaamini kwamba Urusi haitatumia kamwe, Putin alisema alipoulizwa na Reuters kuhusu hatari ya kuongezeka kwa matumizi ya NYUKLIA juu ya Ukraine. Tuna sera ya NYUKLIA, angalia inachosema. Ikiwa vitendo vya mtu yoyote vitatishia uhuru na uadilifu wa eneo letu, tunachukulia kuwa inawezekana kwetu kutumia njia zote zilizopo kwetu. Hili halipaswi kuchukuliwa kijuujuu. Putin pia alikataa wazo kwamba Urusi ina mipango ya kushambulia ardhi ya NATO. Hupaswi kuifanya Urusi kuwa adui, unajiumiza tu kwa hili, unajua, alisema Putin. Walidhani kuwa Urusi ilitaka kushambulia NATO. Je, mmepoteza akili kabisa? Hilo ni nene kama meza hii. Nani alikuja na hili? Ni upuuzi mtupu, unajua. Pumba tupu, alisisitiza. Rais wa Marekani Joe Biden ameipa Ukraine kibali cha kutumia silaha zinazotolewa na Marekani kushambulia maeneo ya nchini Urusi, lakini tu karibu na eneo la Kharkiv. Ikulu ya White House imesema Ukraine haiwezi kutumia makombora ya masafa marefu ya ATACMS kwenye ardhi ya Urusi. Ukraine imetumia silaha za Marekani kushambulia ndani ya Urusi katika siku za hivi karibuni. Seneta mmoja wa Marekani na afisa mmoja wa Magharibi waliliambia shirika la habari la Associated Press Jumatano. Mapigano makali yamekuwa yakifanyika kaskazini mashariki mwa Kharkiv tangu mashambulizi mapya ya Urusi kuvuka mpaka wa kaskazini wa Ukraine. Kharkiv, mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine, upo kilomita 30 tu kutoka mpaka. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Lord Cameron amesema ni juu ya Ukraine kuamua jinsi ya kutumia silaha za Uingereza na kusisitiza kuwa ina haki ya kushambulia shabaha zake kwenye ardhi ya Urusi. Ukraine inasema makombora ya Korea Kaskazini yanatumika ndani ya ardhi ya Ukraine, na mashirika ya kijasusi ya Magharibi yanasema Urusi imekuwa ikitumia drones zilizotengenezwa na Iran kwenye mgogoro huo. Sasa huyu hapa DJ Sma ambaye anaielezea kwa undani zaidi kauli ya Vladimir Putin na ina maana gani, na hizo nchi ambazo wamesema kwamba atazigawia silaha ni nchi zipi.
Vita vimefikia phase ambayo vinabadilika. Kwenye vita vya Ukraine, Ukraine kila kukicha anazidi kupoteza maeneo na kila kukicha Urusi anazidi kuchukua maeneo. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanzo wakati vita vinaanza, Biden kwa kauli yake alisema kwamba siwezi nikatuma vifaru kule, nikituma vifaru kule vitapelekea World War 3, vitasababisha vita vya dunia ya tatu, lakini pamoja na ndege na vitu vingine. Lakini kadri vitu vinavyoenda na kadri vita vinavyokuwa vigumu kwa upande wa Ukraine, wamekuwa wanatengua maamuzi ya nyuma. So kilichofikia sasa hivi ni kumruhusu waziwazi hadharani Ukraine atumie silaha alizopewa na Marekani. Tumemsikia waziri wa Cameron wa Uingereza akiruhusu atumie Storm Shadow na silaha zingine kushambulia ndani ya Urusi, na actually kuna mashambulizi ambayo tayari yameshafanyika. Tulishawahi kugusia kidogo tukasema kwenye geopolitics au kwenye vita, it's all about moves and counter moves. Piga ni kupiga, ukicheza karata yako na mimi nacheza karata yangu, na ndio hichi ambacho amekisema Rais Vladimir Putin. Kasema nyinyi mnapomruhusu Ukraine atumie silaha za kwenu za Kimarekani, za Kijerumani, za Kiingereza zinishambulie sisi ndani ya Ukraine, ndani ya Urusi, na sisi, na hii ni kauli ni nzito sana, na watu ambao wanamjua Putin huwaga haongei, kauli zake za kwanza zina uzito. Kasema na sisi tuna uwezo wa kuwapa nchi ambazo ziko dhidi ya nchi za magharibi silaha wawashambulie hizo nchi zingine, kwa maana ya kwamba Putin anaenda sasa, tunaenda ile tunaita toe to toe au jicho kwa jicho au bega kwa bega. Kwa maana anasema sasa hivi ana consider kuwapa nchi ambazo ni pinzani dhidi ya nchi za Marekani, Ujerumani, Ufaransa na zinginezo silaha waweze kuzishambulia. Sasa ili watu wapate kuelewa ni nchi gani labda ambazo zinaweza zikafaidika na msaada huu na zitakuwa zina madhara kiasi gani. Mfano, watu ambao wanafuatilia sana wanajua kwamba Great Britain au United Kingdom imeundwa, maana United ni umoja, imeundwa na kingdom tofauti tofauti, na moja yapo ni Northern Ireland. Kuna South na North. Kwa muda mrefu sana wamekuwa wanatamani wajitenge, na kuna wale, kuna chama ndani ya pale ambacho kimekuwa kinaendeleza vita dhidi ya umoja wa Uingereza au Britain, wanataka kujitenga, na kumekuwa kuna vita kabisa vya moto, and actually wamekuwa designated as terrorist states. Kwa hiyo wale ni watu ambao huenda wakafaidika, na nadhani kwa watu ambao wanafuatilia, kuna mdada mmoja ambao kwenye parliament ya Uingereza huwa ya Europe huwa anaongea sana dhidi ya Marekani na Uingereza na kusupport baadhi ya mambo ambayo yanafanywa na Russia. Kwa hiyo hiyo ni moja ya nchi ambayo inaweza ikafaidika na itamdhuru Muingereza kwa sababu wako karibu sana. Lakini ukitoka hapo ukiangalia sasa, Mrusi uwezo wa kuwadhuru Marekani na washirika wake kwa kutumia proxy ni mkubwa zaidi, kwa sababu so far amekuwa ana hold back, amekuwa anazuia msaada kwa hizo nchi. Mfano Iran, pamoja na advancement yake kubwa, lakini Mrusi ana teknolojia kubwa sana ambayo akimpa Iran itaweza kumboresha Iran, na Iran tunajua ndo ana run proxy karibia zote za Middle East, Hezbollah, Islamic Resistance ya Iraq, Hamas na baadhi ya watu kama Houthi. Kwa hiyo Iran akiwezeshwa basi itakuwa ni mwiba mkubwa sana kwa nchi za magharibi. Ila pia katika makala yangu ya nyuma nilishagusia kwamba meli mbili za kivita za Uingereza ambazo zilitunguliwa na Al-Houthi wa Yemen, zile walikuwa wamewezeshwa na Mrusi, kwa sababu wao hawana silaha za kuweza kutungua meli. Wanaweza kushambulia, lakini sio kufikia kiwango cha kuziathiri kiasi kikubwa, especially meli ya kivita, kwa sababu meli ya kivita huwa ina defense system. Kuna kitu kinaitwa CIWS, Close Weapon System. Huwa zina uwezo wa kujidefend dhidi ya mashambulizi ya kutoka mbali. Kwa hiyo hiyo moja inasemekana kwamba ni Urusi ndo waliowezesha Houthi kuzishambulia. Then tunakuja Afrika. Afrika kama tunavyoona currently, nchi nyingi sana za Kiafrika zimekuwa zinazisukuma Marekani na Ufaransa ziendelee kutoka. Of course unajua Sahel region, kwa hiyo ni moja ya nchi ambazo zitafaidika. Of course kuna Libya. Libya kuna pande mbili, pande moja ambayo inakuwa supported na nchi za magharibi, lakini kuna upande ambao unakuwa supported na Mrusi. Kuna Sudan, kuna baadhi ya upande ambao unakuwa supported na CIA. Then bado kuna South America, na ndo sehemu ambayo itamuuma sana Marekani au itamgusa pabaya, na hii ni sehemu ambayo wao Marekani wanaitaga ni backyard yetu, kwamba ni ua tukisema ni garden ya nyumba ya uani kwao. Kwa hiyo of course kuna Cuba, bado kuna option ya kurudisha silaha Cuba, japokuwa italeta mzozo mkubwa sana.
Na nimeiongelea kwenye issue ya part 2 ambayo iko na edit ya Tucker Carlson na Professor Jeffrey Sachs, nimeigusia kidogo hapo. So ana uwezo wa kuwadhuru kwa kupitia proxies nchi zingine za Marekani, nchi zingine ambazo ziko dhidi ya Marekani na washirika wake.
Wakati Rais wa Marekani Joe Biden alipomruhusu Zelensky kutumia silaha ambazo amezitoa kama msaada, alimpa onyo, lakini alimpa restrictions kwamba usipige hapa, usipige hapa, ishia hapa, tumia hivi, range iwe hivi.
Yes.
Unahisi kwa nini inakuwa ina masharti hivyo?
Kwa sababu kwa mtu yeyote mwenye akili kumshambulia Mrusi ndani ya Urusi ni kitu ambacho ni cha hatari sana. Ni sawasawa na mtu yoyote kumshambulia Marekani ndani ya Marekani. Tofauti unapomshambulia Marekani akiwa Iraq au akiwa Afghanistan au akiwa Syria, ile sio nchi yao. Of course itakuwa ina madhara, lakini tofauti unapomshambulia akiwa kwenye nchi yao. So mwanzo wote NATO na wote walioanza kumsupport Zelensky au Ukraine kwenye hivi vita walimwekea masharti black and white, na ndo kama hiyo niliyonukuu ya Biden alisema alivyoulizwa kuhusu tanks, akasema siwezi nikampa Ukraine tanks zile M1 Abrams kwa sababu nitakuwa nimesababisha vita vya dunia. Why? Kwa sababu inakuwa ni sawasawa Marekani anampiga directly Mrusi, lakini pia nyuma yake kuna vitu ambavyo ni technical. Silaha zile Ukraine hayuko well trained kuweza kuzioperate, ambayo inamaanisha kuna mercenaries. Mercenaries ni wanajeshi wa kukodi ambao either ni wa Kimarekani ambao wamejivua ni wanajeshi wa kukodi, au inawezekana nikawa ni Wamarekani ambao wanakuja in disguise, wamejifunika kama wao ni majeshi wa kukodi, hawahusiani na Marekani. Kwa hiyo inaleta taswira au inaleta nani kwamba ni Marekani anamshambulia directly Mrusi. Ila pia kuna kitu kinaitwa doctrine, yani falsafa ya Mrusi inasema hivi: shambulio lolote ambalo ni existential, ambalo linatishia uwepo wa taifa la Kirusi, iwapo litakuwepo hilo, linaruhusu moja kwa moja kwa Mrusi kutumia njia yoyote ya kujilinda, ikiwepo nuclear. Na ndo maana Biden mwanzo alitamka akasema, nikimpa Ukraine silaha M1 Abrams nitakuwa ni sawasawa nimeanzisha vita vikuu vya tatu vya dunia, kwa sababu Ukraine hana uwezo wa kuzitumia, hata waliokuwa trained hawawezi kuperform vizuri. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana zikawa operated na wanajeshi wa NATO. F-16, kwa nini Mrusi anaziongelea vibaya kwamba ni escalation mbaya? Kwa sababu F-16 sio kila ndege ina uwezo wa kubeba silaha ya nuclear, lakini F-16 ina uwezo wa kubeba baadhi ya silaha za nuclear ambazo ni tactical. Kwa hiyo inafungua mlango wa kuweza kumshambulia Mrusi. Kwa hiyo hapo ndo kuna changamoto kubwa sana, na hii naimalizia sasa hivi. Kuna phase vya vita au taswira ya vita au sura ya vita vimebadilika sasa hivi. Kuna makala ambayo naiandaa baada hii ya Professor Jeffrey Sachs, wana Fuse, wana SnS wajiandae, tutaelezea kwa undani jinsi taswira ya vita vilivyobadilika sasa hivi na nini tutegemea hapo mbele.
Get in the know, come on and get